Ndiyo ishara ya kumwambia Edmond Kipchirchir kuwa kumepambazuka. Aliyelala aamke, aliyeamka atimke, na aliyetimka ang'atuke. Akiwa na umri wa miaka 21, anajiandaa kwa siku hii mpya kuzumbua riziki kwa kazi hii, kushughulikia mifugo wa jamaa mmoja hapa Naiberi katika kaunti ya Uasin Gishu. Alikuwa na alama ya A hasi kwa maana ya A- katika mtihani wake wa KCSE mwaka wa 2011 katika shule ya upili ya Nairobi School, lakini hajaweza kuchukua cheti chake kutokana na deni alilonalo la karo.
Kukuja fee kwa kwanza kuitwa, naambiwa niende, na nyumbani ni mbali, ni LD. Sasa nilikuwa naomba transport, ulikuwa na sign kwa unaandikia letter principal akupe transport, na hiyo wataongeza kwa fee. Half term opening nakuja nakaa nyumbani karibu 2 weeks, 3 weeks ndio nirudi kama wametulia.
Wakiwa wana wanne wa mjane mamake, Edmond anaelezea namna kwake maisha yamekuwa mawe, ikizingatiwa kuwa kazi hii anayofanya ni ya kijungujiko, kwa sababu kwa kila mwezi analipwa shilingi 2500.
Nilienda tu juzi Nairobi School ndio wakanipea tu photocopy ya result slip.
Juhudi zake za kutoa cheti chake zimegeuka za kutoa supu kwenye mawe kutokana na deni hilo. Hata hivyo, ndoto alizonazo zinazidi kuwa za alinacha, lakini ana imani kuwa ipo siku.
After form 4 ndio nilipata A minor, nikaitwa Chuka University niende nifanye statistics, lakini siku make juu walikuwa wanataka certificates, living na result slip, na mimi kwa shule nilikuwa na fee balance ya 88,000. Sasa wakakataa kunipea hizo vitu ni mpaka ni clear ni ndio niende Chuka University, wanataka hizo documents.
Iwapo ulidhani kuwa upevu na weledi wake ni wa vitabuni pekee, msikize tena.
Kuanzia form 1 mpaka form 4 nilikuwa nafika nationals kwa long jump, triple na high jump. Ningepata tu yani mtu wa kusponsor.
Ni wazi kama mchana wa jua kuwa elimu ndiyo ufunguo wa maisha, na lilobakia nalo Edmond ni kuzidi kutia dua kuwa siku iyaja milango ya heri itamfungukia. Victor Wetende, Citizen Nipashe.